Habari za udaku kama ilivyo kawaida, unajipatia na kuzifahamu kabisa kwa undani kupitia Biomedia Channel. Mhabarishaji ni Official Rose D. Maana jibu la mwanamama Kajala kwa Harmonize baada ya kutoboa siri chanzo cha kuachana kwao kuwa ni kwamba hamuheshimu, limeweza kutolewa. Sasa ni jibu gani? Karibu sana tuangazie hili kwa pamoja. Mwanamuziki Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize kudai kuwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja hamuheshimu na humfanyia dharau kutokana na tofauti yao pengine kati ya umri, imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. And katika moja ya maonyesho yake ya hivi karibuni, Harmonize alisikika akiwa jukwani akisema Kajala ni mtu mwenye maringo anayependa kubembelezwa na hampi heshima ambayo anastahili kwa sababu anamuona ni mdogo kwa umri pengine. Kauli hii imeamsha upya mjadala kuhusu mahusiano yao, huku baadhi ya watu wakidai kuwa wawili hao wameachana, wakati wengine wakiamini kwamba huenda ni mgogoro tu wa kawaida na bado wanaweza kumalizana wakaendelea na mahusiano yao. Baada kutokana na mjadala huo, basi Kajala aliweza kutafutwa ili tuweze kufahamu upande wake anazungumzia nini katika jambo hilo. Harmonize amesema kwamba haumheshimu, unamdharau na kwamba tofauti yenu ya umri ndio chanzo pengine cha hali hiyo. Wewe unasemaje kuhusu kauli hizo? Ni mwanamama Kajala aliulizwa, na Kajala akasema niache kwanza tutaongea. Hataki kuzungumzia kabisa alichokisema. Kajala akajibu kwamba sitaki kuzungumzia alichokisema, kwanza sijasikia chochote, alafu akacheka. Sawa bana, unaweza kusema hujasikia, lakini video imesambaa karibu kila sehemu mitandaoni, hujawahi kuiona? Kajala akasema hapana, sikuiona. Kumekuwa na taarifa pia nyingi kuhusu uhusiano wenu. Wapo wanaosema mmeachana, wengine wakisema kwamba bado mpo pamoja. Una lipi la kuambia watu? Lakini Kajala hapa katika swali hili alizungumza kwamba sina chochote cha kuzungumzia kuhusu penzi letu kwa sasa hivi. Robi, hivi unajua tuna kipindi cha A-List kinachoonyeshwa DStv. Hebu waambie mashabiki zangu wakitazame basi ka. Haya bana, mwanahabari huyu akasema nitawaambia, ila na hili la Harmonize pia mashabiki wako wanahitaji kulisikia kutoka kwako kwa sababu wana maswali mengi sana vichwani. Lakini Kajala akasema kwamba waambie na wapenda mashabiki zangu, hilo litoshe tu. So baada ya majibu hayo mafupi kutoka kwa Kajala, hakutaka kuongeza neno lolote kuhusu Harmonize wala hali ya mahusiano yao. Lakini kauli ya Harmonize ilivyoibua gumzo ni kwamba video ya Harmonize alizungumza jukwaani peke yake, na imesambaa na inaendelea kusambazwa kwa kasi kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Lakini mbali na kusema Kajala anapenda kubembelezwa, msanii huyo alidai pia kuwa wakati mwingine hakupata heshima ambayo alitarajia ndani ya uhusiano wao na mambo kama hayo. Sasa kauli hizo zimegawa maoni pia ya mashabiki. Wapo wanaoamini Harmonize alikuwa akielezea hisia zake kutokana na aliyopitia kwenye uhusiano huo, huku wengine wakiona masuala ya kimapenzi yanapaswa kubaki kuwa ya faragha. Sasa nikwambie tu kwamba tangu walipoanza kuonekana pamoja hadharani, Kajala na Harmonize walikuwa miongoni mwa wapenzi waliovuta hisia za mashabiki wengi sana wa burudani nchini. Lakini pia mahusiano yao yalikuwa gumzo mara kwa mara, yakiibuka kukumbwa na vipindi vya furaha, migogoro, tetesi za kuachana pamoja na kurudiana. Kila mmoja wao alipowahi kuonekana bila mwenzake au kutoa kauli zenye utata, mitandao ya kijamii ilijaa mijadala kuhusu hatima ya penzi lao. Lakini hata sasa baada ya kauli ya Harmonize, mjadala huo umeibuka tena. Sasa tofauti na Harmonize ambaye ameamua kueleza hisia zake hadharani, Kajala yeye ameonyesha wazi kuwa kwa sasa hayupo tena tayari kuzungumzia swala hilo. Bana, right now jambo lililo wazi ni kwamba Harmonize amesema upande wake, Kajala akichagua kabaki kimya na kuwatumia mashabiki wake salamu tu fupi za upendo bila kuingia katika mjadala wa mahusiano yao. Mambo ikiwa hivyo, tuendelee kukuhabarisha kwa wakati mwingine. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Bye bye.